Sogeza ili aweze kukaa naye vizuri. Tiffah, kwa una yani unamshika tu wakati wote. Mbona kama anarudi nyuma, au ana usingizi?
Atakuwa na usingizi. Lakini
Lage. Okay. Kwa kama hapo kakuzoea.
Kashanizoea wala sina wasiwasi.
Tiffah. Unajua mimi kiuhalisia nakuwa na mhofia. Kwa hiyo Tiffah, masharti ambayo wewe unayo ni kulala hapa chini licha ya kuwa na mali zote hizo.
Ndio, mimi nalala hapa kama unavyopaona, ndo sehemu yangu ya kulalia.
Kwa hiyo hii ni sharti ambalo hutakiwi kulivunja.
Na siwezi kulivunja.
Ikitokea umesafiri unaenda mkoani kwenye zile hoteli pia unashusha godoro unalala chini ama inakuwaje?
Ndio, nalala chini pia. Kwa sababu ndo masharti yangu ambayo nimepewa.
Na kokote?
Nilale chini.
Na huyu nyoka namna ambavyo unavyoishi naye ni kama rafiki ama ni kama nini, namna ambavyo huwa ukiamua kukaa naye kama hivi eh?
Yaani huyu naweza nikasema ni zaidi ya rafiki kwa sababu muda wote nipo naye. Nikimhitaji tu niko naye ndani.
So na namna ambavyo unavyoishi naye maybe hivi, ikitokea siku haupo naye, labda ndo siku ambazo za masharti maybe anatakiwa kupotea au nini, unajihisi upweke kama mtu ambaye umemzoea ama kama kitu ambacho umekizoea?
Yaani naboeka sana sana sana. Yaani unaweza ukanikuta sina raha hata kidogo kwa sababu ni mtu ambaye yaani nishazoea.
Na maybe siku ambazo tunafahamu si binadamu, kuna siku tunakuwa tuamka hatupo tu sawa, maybe huyu anaweza akawa anajua Tiffah hapa hayuko sana, kuna namna ambavyo huwa ukikaa naye unaweza ukajihisi comfortable ama uko sawa.
Ndio, yeye mwenyewe anaelewa nikiwaga siko sawa.
Anajua kabisa kwamba huyu hayuko sawa.
Ndio.
Na licha kuwa na mali unapitiaga stress wakati mwingine kumbe.
Sidhani kama sasa hivi na stress. Sina kabisa kabisa kwa sababu kile ninachokitaka nakipata.
Sawa. Kwa hiyo namna ambavyo unavyoishi na huyu nyoka pia inapelekea hali ambavyo unajihisi kwamba huhitaji hata kwa labda na marafiki, maybe kwa hata na mtu ambaye anakutoa stress zaidi ya huyu nyoka.
Kiufupi mimi yani naweza nikasema sina rafiki hata zaidi ya huyu nyoka.
So ana play nafasi zote kwenye maisha yako huyu nyoka.
Yaani zote zote unazozijua we zote.
Unajua bado na hofu, lakini unaniambia kwamba ni relax tu.
Kabisa, yaani usiwe na hofu kabisa, kuwa na amani. Nimemshika kichwa.
Oh my God.
Usiogope.
Unaonaga kwenye TV tu watu wanakamata manyoka nini, kumbe ni live.
Kabisa.
So watu wakitaka pesa duniani, Tiffah, unasema kwamba zipo ama?
Pesa zipo kama hivyo unavyoona, namiliki nyumba yangu, magari, hivyo. Kwa hiyo atakayetaka kama atakubaliana na masharti basi anione.
Hujutii hizi pesa?
Sijawahi kukaa chini kujutia, kusema ukweli wa Mungu, kupitia hizi pesa.
Na tunasemaga tu, waga nasikia kwamba bana hizi pesa zinaenda, ukikosea masharti sijui unafilisika nini. Wewe hujaambia kitu kwamba ukikosea masharti unafilisika.
Ni kweli ukikoseaga masharti unafilisika, lakini mimi sijawahi kukosea masharti. Yaani sijawahi.
Sawa. Vipi ukikaa ukimwazaga wewe rafiki yako alikupa connection, wewe unamshukuru kwa namna gani kimoyomoyo au kumpigia simu?
Nampigiaga simu. Yaani nashukuru, namshukuru kila siku zinavyozidi kwenda, huwaga namshukuru sana.
Sawa. Kuna muda wakati nakuja hapa nilikuwa nasikia unaongea na simu ukasema the boss lady, au ndo mnaitana boss lady na wewe rafiki yako kwamba mmejipata?
Hujakosea, ndo huyo ndo ulikuwa naongea naye.
So, mnajiita ma boss lady
Kabisa, boss lady.
So tuseme kwa sasa hivi nikimwona Tiffah ni mwanamke ambaye anajiamini kwa sababu ana mali au pia anajiamini kwa sababu mali alizokuwa nazo ana uhakika nazo kwamba haziwezi kufilisika kizembezembe.
Nina uhakika 100% na ndio maana najiamini. Mali nilizokuwa nazo zaidi siku zinavyozidi kwenda ndo kiwango kinazidi kupanda.
Na maybe sasa tunafahamu kwamba maisha yanavyoenda, sawa, uko comfortable na kuwa na nyoka na nini, sometimes kuna marafiki wanakuja kukutembelea. Ikitokea siku ambao umemuita nyoka yako, uko naye, ikatokea tu rafiki tu amekuja amekutembelea, anataka kuja chumbani kwako, huwa unamruhusu rafiki kuja chumbani kwako ama unaweka distance kwamba hutakiwi kuja? Kwa sababu kama hivi umemuita sisi ukatuambia kwanza ngojeni, na kama ulivyotuambia kwamba nitawaita tu siku, msijali, tumekubembeleza sana lakini leo umetuita. So marafiki wakija kutaka kuja chumbani kwako, huwa Waambie njoeni, au ishia kuja marafiki wakaingia ndani wakamkuta nyoka?
Hapana. Sijawahi kupata rafiki yani nikamleta kwenye hiki chumba changu ambacho ninacholala. Huwaga anaishia huko huko sebuleni.
Rafiki yako alikupa connection je?
Hata yeye mwenyewe si kumleta kwenye kichumba.
Yeye anakupeleka chumbani kwake.
Hajawahi.
Kwa hiyo kila mtu na mipaka yake. Tamba chumbani kwako. Unasema?
Mimi nitape chumbani kwangu.
Okay, kwa hiyo yeye huwa haji kabisa.
Kabisa.
Okay. Hamna mtu ambaye alipataga labda mashaka kwa nini kija kwa Tiffah hataki kuniingiza chumbani kwake, na akiangalia mjengo ghorofa moja, taizi, jengo la kisasa?
Hapana. Sidhani kwa sababu sijawahi kumsikia mtu yoyote ambaye ananiulizia kuhofia hizi mali zangu.
Sawa. Na vipi, nataka nifahamu pia. Ni mwanamke mrembo na nini, unaweza kuwa na marafiki. Unaenda katika shughuli za marafiki zako, maana mna ule mchezo siku hizi wa kutunzana. Wewe unaofanya huo mchezo ukaenda katika shughuli za marafiki zako?
Mimi huo mchezo hata sina. Muda wote nipo nyumbani kwangu.
So uhalikiki wewe kwenye shughuli?
Kabisa.
Unasemaje sasa kwamba Tiffah shughuli au huwa ukitoa tu michango inatosha?
Mimi nikitoa tu mchango unatosha.
Okay. So hutaki kwenda kwenye shughuli wewe?
Sitaki. Na sehemu za starehe starehe huwa siendagi.
Kwa nini?